Hatimaye mwili wa mama mzazi wa mbunge Luhaga Mpina umezikwa leo kijijini kwao Isangijo, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, ambapo wabunge pamoja na viongozi mbalimbali wamehudhuria kwenye maziko hayo. Miongoni mwa wabunge waliohudhuria ni Hamisi Tabasamu, mbunge wa Sengerema, pamoja na Emmanuel Kasalali ambaye ni mbunge wa Sumve, lakini pia mbunge wa Maswa Mashariki Stanislaus Nyongo akapata muda wa kuzungumza kwa niaba ya wabunge.
Kwanza kabisa ni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alinipigia simu na kunipa salamu kwamba nizifikishe hapa na kutoa pole sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina na wanafamilia wote, poleni sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile jana wakati naondoka nilimwaga Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa bunge letu, naye alinipa salamu kwamba nizifikishe kwa wanafamilia na kutoa pole sana kwa maana ya kuondokewa na mama yetu mpendwa. Naomba salamu hizo nazo mzipokee. Lakini vile vile kwa niaba ya wabunge wote, alitangulia kuzungumza Mheshimiwa Lea hapa, tuna utaratibu wetu wa kutoa salamu ambazo tayari tumeshazitoa na zimeshafika. Lakini vile vile ndugu zangu waombolezaji, mimi ninasimama vile vile kama katibu wa wabunge wote wa mkoa wa Simiyu, na ndugu yetu Mpina yeye ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wabunge wote niseme kwa mwenyekiti wetu, pole sana kwa msiba wa mama yetu ambaye umetokea hapa majuzi na leo tunakwenda kumsindikiza katika nyumba yake ya milele. Pole sana kwa hilo. Lakini vile vile tumetoa salamu zetu, mtaziwakilisha hapa na zenyewe ni za kimya kimya.
Leo naangalia hapa, naona viongozi mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali mbali sana kuja kushirikiana na sisi hapa, kuja kutufariji, lakini kuja kushiriki moja kwa moja kumhifadhi mama yetu. Lakini hapa pia unaweza kuona kama nilivyoanza kwa kusema, viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, waheshimiwa wabunge mmejitokeza kwa wingi sana kuja kushiriki na mimi ndugu yenu na familia hii ya ndugu yenu katika huu wakati mgumu sana. Naamini kwamba katika kipindi cha kupoteza wazazi ni kipindi kigumu cha mwisho duniani. Mama yetu tunavyoendelea kumwona hivi inakuwa afadhali, lakini pale atakapokuwa hayupo kabisa itakuwa ngumu zaidi. Lakini niseme kwa kifupi, nimsemee mama yangu kidogo ambaye nimekuwa connected naye toka nizae mpaka leo. Mama Kabula alikuwa jembe. Mama yangu alikuwa jembe, na watu wamemzungumzia hapa, wakazungumza hata hiyo ya kwamba alikuwa anawapenda watu, alikuwa na ushirikiano mkubwa, amelea wajane wengi hapa, amelea yatima wengi hapa, amelea watoto waliokosa matumaini wengi sana katika familia hii. Wapo ambao mimi niliwakuta sikujua kama hakuwazaa yeye, nilijua ni wakuzaliwa nao, jinsi ambavyo alikuwa akituendesha na jinsi ambavyo alivyokuwa akituongoza, utadhani kwamba hao ni wakuzaa yeye. Nilipomaliza chuo kikuu mwaka 2003, mwaka 2005 nikaomba ridhaa kwenye familia nigombee ubunge. Mama akakataa. Mama akakataa. Nilipata ridhaa kwingine kote, nilipata ridhaa. Mama alikataa, akasema wewe huwezi kuwa mbunge sasa kwa sababu mbili. Moja, ndio umemaliza tu chuo kikuu, bado mdogo. La pili, unaoenda kugombea nao ni wazoefu katika siasa, wamejiimarisha. Wewe ndio unatoka chuo tu, huna hata unayemjua kwenye siasa, unawezaje kuwa mbunge? Ilinichukua miezi 6 kwa sababu nisingeweza kuchukua fomu ya kugombea ubunge bila ridhaa ya mama yangu. Miezi 6 mimi na marafiki zangu walikuwa na shida, wanamlilia mama kuwapatia kibali cha mimi kuchukua fomu ya kugombea ubunge. Mwisho wa siku, so mama nilikuwa nikimwambia hao wote ambao mama unasema kwamba mimi siwezi kushindana nao, nina uwezo wa kushindana nao, Na nitawashinda na nitakuwa mbunge na utakuwa mama mbunge. Miezi 6 nikapata ridhaa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu makini ambaye alikuwa anajua kupambanua mambo, alikuwa anajua kuyapima mambo. Lakini hapa kuna watu wana mashaka na mambo mawili. Wana mashaka sana na mambo mawili. La kwanza, wana mashaka kwamba yawezekana mbunge wao atayumba sana katika utekelezaji wa shughuli zake, kwa sababu alikuwa connected mno na wazazi wake, kwa sababu kila wakati, kila mkutano nilikuwa nikiwa nao, kila tukio nilikuwa nikiwa nao. Kwa hiyo watu wengi wana mashaka kwamba inawezekana kabisa huyu mbunge wetu hawezi kutimiza tena wajibu wake kama alivyokuwa akitimiza wakati akiwa na wazazi. Atakuwa na stress na atakuwa hajiwezi tena. Lakini watu wana mashaka makubwa. Familia ya Mzee Mpina, baba Mzee Mpina ameondoka, mama Catherine ameondoka. Kwa hiyo watu wana mashaka makubwa kwamba hii familia itasambaratika kwa sababu mihimili yote miwili haipo. Watu wana mashaka sana na mambo mawili, lakini nataka niwahakikishie, na ninasema mbele ya kaburi ya mama yangu kwamba nitaendelea kuwa kiongozi bora mzuri kabisa, mwakilishi wa jimbo la Kisesa, na mtaendelea kupata huduma kubwa kutokana na uwakilishi huu. Wazazi wangu wanatangulia mbele ya haki, na leo nasemea mbele ya kaburi ya mama yangu kwamba maneno yote walioniasa katika uongozi, nitaendelea kuwa kiongozi mzuri. Mama yangu kabla amefariki, na mama umetuacha katika kipindi ambacho ni kigumu mno, ni kigumu mno. Mama yetu Catherine Kabula Masaga, mama yetu Kabula Catherine Masaga, najua ni muda mfupi tu tunaenda kukuhifadhi katika nyumba yako, kipindi ambacho ni kipindi kifupi sana toka baba aondoke duniani. Mnatuacha, mnatuacha. Asante.
Yes. Very painful. Jipe moyo mheshimiwa.